Safi tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni sehemu ya pili pale ni tuje kudunda kwa filamu yetu ni New Line Cinemas pale Holland Communication na Smart Ega Pictures, Robert Shene Production. Ashwali shwali shwali kabisa, Nightmare on Elm Street sehemu ya pili. Right, walio hii mambo yamekaa namna gani? Ni Freddy's Revenge. Jua ni kwamba kumbe sasa ukaweja kuona Freddy venye ametwarwa tisanunge. Walio hii ni Matt Patton, Kim Myers, yes, akina Robert Lasso, ashwali kabisa. Yes, special appearance yake Blue, yani Gulanza, safi Hope yani League vile vile. Asante tena. Na ikaweja kuhusika kuwa ni aje mastude pale vi, kumbe walikuanga pale watoka kule yani shureni chunguja Robert Englund kawaida pale vi chizi na kuleja ndokuga hatari kubwa pale basi ni aje chizi mtaani pale wazimu ashwali. Na ikaweja kuhusika vipi pale vi ni aje aje wote pale ni aje mastude wanaenda pale, kumbe sasa vipi wengine wakisikiza ngoma mamanzi pale kumbe wakibonga na haisuru mkifika mtaa wenyu haswa pale vi na mnashuka ashwali. Hivi karibuni kumbe kuna huyu jamaa tambulikane pale vi kwa jina JC. JC kaweja kuhusika ni kuwa pale vi budake aliweja kununua nyumba hivi karibuni pale area zenyewe hiji saidi ni za Elm Street dadi. Asanti sana. Lakini kumbe hawakuweza kuhusika kuwa na habari kwamba pale lile jumba lenyewe lilikuwaga pale vi ni jumba aina gani. Atizama mastude namna gani wote washuka shuka. Kumbe JC pamoja pale na mamanzi wengine wawili ndio haswa walikuanga wanaenda mbali zaidi, na ikaweja kuhusika vipi wacheki wote pale vini kama washuka shuka manze pale vi kweli wakaweja kubaki watatu kwa dinga. Asanti. Vipi mambo? Mdogo mdogo ndivyo hivyo, na dinga likabidi pale basi kweli niloje kuchukua miondoko hapa mamanzi. Kumbe una habari pale vini kucheka, huyu jamaa yuonekana ni kama chizi, wanamwangalia alafu pale vi wanamcheka mwanaume jamaa mwenyewe pale likamjuzi cheki pale vi, kumbe mori nani afunge madirisha, kumbe una habari namna gani? Vipi kwake beste pale vi yuonekana si kama timamu, vipi lugha? Asanti tena wolalae safi safi. Kumbe basi lenyewe lilianza kuongeza spidi. Cheki maskini pale, kumbe ni aje likakuja kama limepita pale na penye huyu alikokuwa pale vina yuashuka. Ni aje dere, kwani leo umekuwa mwendo wazimu namna gani? Kumbe lilielekea kule pale basi kichakani. Cheki manze pale vi, kumbe una habari nini? Wa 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 wae. Woishe mastude manze pale vi wakachanganyikiwa. Hii sasa ni story gani? Wacha kumbe kijana manze pale ni kama yuelewa hapa ni kubaya. Sasa hivi akaweja kuelewa lolo maskini pale ni vipi. Cheki kumbe dereni nani chizi mtaani mguluki wa Kanyuge walalai na kitu inasonga jo manze pale inajiachilia. Cheki manze na ni kule kichakani baba na kule jabuza kwa corrugation mambo mbaya ilienda ikaanza kutoka moshi. Imagine cheki walalai. He, Mori wakashanga venye tunaenda, yani venye tunazidi kwenda ndio kunazidi kuwa usiku. Kumbe una habari nini? Wakacheza na msiatambulikana pale kwa jina Freddy Krueger. Wrong number, cheki chizi mtaani manze. Ukimcheki na kagod papa wa manze pale, kumbe ni aje aje analiendesha lile gari mambo mbaya, ruka juu makosa. Woishe maskini wa Mungu, watoto wa wenyewe leo mtaelewa pale kweli. Sasa mtaweza kuwa na usiku mrefu pale mikononi mwake huyu chizi mtaani na jina Freddy. Wacha kidogo pale vikumbe area pale walikofika already pale kulianza kuporomoka. Ruga namna gani ruru maskini pale nikakuleja Freddy yeye mwenyewe pale basi kwa vitisho baridi chizi anakuanga pale vina mbali wahed. Tizama mambo hii haileti heshima. Woishe makosa makosa, tizama lugha ni aje aje. Mamanzi walianza kuingiza njeve baada ya kuja kucheki pale na penye pale viwako already, kumbe dugu na kuja pale vini kwa pango lenye na bomo, kumbe sasa hivi manze wakatupa mbao anytime pale vi kweli ndivyo hivyo mambo na kifo kiko papa kwa hapa. Murio roho ya dunda kama injini ya Honda. Kadinga ndiko wako manze pale kalianza kuyumba yumba. Vipi rogano? Uoishe maskini wa Mungu watoto wa wenyewe. Labda bahati zitoke juu kwa mwadhani ziwanyeshe kama mvua. Cheki cheki. Pango lilizidi kuporomoka na ikaweja kuhusika kuwa ni aje lolo maskini pale vi hata mudhi. Hapa hivi pale yu ajisorolea manze pale kweli tu ni kuingiza njeve kama mseia amesiani amenyamaza. Cheki kamuti pale kalibaki. Fred nikakuleja pale vi ni chizi mtaani. Na so hivyo tu bado peke yake. Manze pale vi kamesimamishwa na pira mbili na moja inaonekana pale basi kumbe inang'oka. Kaiye mami nyokoa, kumbe hauna bahati utalia, lakini namna gani? Ghafla kumbe derendi alikama aniaje, mlikuwa mmelipa fare.
Mlikuwa mmelipa fare? Goja goja. Sasa pale mtaweja kuniambia vizuri sasa mlikuwa mnaenda wapi? Ya, maskini pale kumbe ni aje kapira kamoja kalianguka. Sasa Freddy ako side moja, mastude wako upande wa pili. Cheki manze. Sasa hapa kitu ni kama balancing seesaw. Imagine ni muti. Wala la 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 la. Wololololo. Cheza na Freddy manze pale kweli anaweza kuonyesha makubwa. Cheki manze pale vikumbe ni aje zile mashete zake manze pale vi mafoko jembe. Wa ya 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 ya. Nini hii? Aileti heshima. Brother na kueleza ni kunonzero. Cheki kamutika na yumba yumba mamanzi wakienda mbele, wakirudi nyuma manze pale vikumbe na Freddy anaweka, yani anaweka balance upande wa pili. Woishe maskini wa Mungu watoto wenyewe. Brother na kueleza manze pale basi kweli ileti heshima. Cheki mguaragwaro kule juu juu manze pale vikumbe ni mambo vitisho. Waya! Hey! Shidwe. Hii ni kule manyumbani. Mwathani. Huyo ni Jesse.
Mommy, why can't Jesse wake up like everybody else?
Why can't Jesse wake up like everybody else, madhe?
Having a bad dream.
Hapana, huo brother yako anakuaga pale hivi ni kama chizi. Cheki, jamaa anakueleza pale hivi amesweat mambo mbaya. Amebahatika yani pale hivi kweli. Wa leo hii manze pale Fred yako ja kumbamba vizuri. Vipi mambo? Imagine sasa pale hivi kumbe Beshten aweje kupiga shawa, aweje kuelekea kule shuleni. Bana, amini usiamini ni hivi karibuni manze hizi ndoto zilianza kumbamba huyu kijana mwenzetu baada ni ya kuja kuhamia hapa pale hivi kweli 14th Street upande wa Elm Street. Imagine. Bio bio cheki. Kauzi namna gani? Yes, buyu naye nigethana wakati pale yuapikiwa tu mayai jo. Manzeni aje pale yuasoma kigazeti aweje kuelewa lugha vipi? Asante.
Morning, honey.
Hi, Mom.
Awazi.
Well, two more. Hallelujah. I want that room unpacked by tonight, young man.
Wasikia namna gani? I want that room unpacked by tonight, young man. Na sasa pale kumbe hiyo, yani hiyo room lazima pale uweje kuikagua na uweje kuiangalia vizuri. Safi. Kumbe kijana amekuwa pale akiweja kuahidi budake, lakini kawaida pale vi imekuwa ni noma, sababu ni kwamba kumbe kijana kuna chochote pale vi yani chenye huonga yuwafanya. Asante.
Okay.
Katoina kwa kuulizwa kanatafuta nini?
I'm having.
Ni aje? Mbona unapiga nduru na ni asubuhi? Kijana akaanza kusema pale vieti amepatwa na ndoto zingine mwenda. Hizo ndoto mwenda manze pale vi kweli ndizo zinakuanga mbaya. Asante.
Here they are.
Oh, no.
Wazi. Katoto nako pale vi kashaweja kupatanganiaje makucha zingine zenye zinakuanga pale vi kwa zile ma conflict. Cheki. Aha. Morio kumbe kusorora sorora alishangaa na akaja kushindwa ni aje. Huyu kwani ni sister yake Fred Kuga ama ni sister yangu? Ai. Lakini
I gotta get to school.
yes, I've got this. Huyo ni nani? Kike na jina Lisa.
Who is Lisa?
Lisa ni nani? Ah, ni rafiki. Wewe na kuririria hii. Ni atia mzee, wacha story. Kawaida ni kuonyesha kijana wako pale via anapata mabeshte. Lisa Kairetu walikuanga pale vi wasoma kimoja, ndo huyu sasa hivi na kumbe Kairetu amekuja pale vi waweje kuandamana kuelekea shule. Cheki. Kumbe Muthima nze pale vi dinga yake nyingine ya maajabu. Yaani huaga utumii funguo, funguo ya nini? Si kawaida pale vi ni kufinya button dinga lina guruma. Na mtu akajua hiyo style alafu pale aperembe dinga lako. Hapana, ino ndingĩiyĩka. Kumbe ni aje cheki. Kamuti manze pale kamehũrĩka ile mbaya. Yes, ni dinga ya hasura. Haisuru na ni ya kuelekea shule. Sawa sawa. Right, ni kule shuleni sasa. Kawaida watoto unacheki pale vi walio hapa ama mastude yote pale miongoni mwao wengi ni masonko. Githano wakati wa games wa sasa hivi, kumbe ni aje pale vi wase wase walikuwa wacheza mdogo mdogo hapa, kumbe vipi mambo? Ehe. Ni zenye unasikianga cricket. Na kawaida pale vi kumbe mwenzetu naye hapa hivi ni kama amechizishwa na huyu kairetu pale vi atambulika naye na jina Lisa. Walijua na majuzi. Sasa kumbe ni aje Mori asile kisana manze pale vi kugongwa na kile kiboli. Unajua naoma besti hapa hivi wanakuanga ni wase wa kupanzia. Kwanza hapa hivi kuna huyu besti atambulika naye na jina Grado chizi mtaani. Kando hapa naye kuna Kate. Kate ni rafiki yake Lisa. Cheki Morio naye ha concentrate na game, ana concentrate na mamanzi. Ghafla. Fire! Wangu moja ya mtu mzima. Aya. Nini baya? Alafu Grado anakimbia kimbia at least pale kumbe ni aje ameshinda. Wa. Kidogo coaches alikuja. Manze pale basi kumbe ni aje? Kauzi manze pale amejam sana. We kijana.
Yeah, I'm...
Uko sawa? Niko fiti.
Pay attention next time.
Pay attention next time na uache upuzi. Nianze aje atawejilipishie nikutabue. Sawa. Kumbe Mori aliona hizo madharau uko nazo Grado. Sasa pale vi kumbe hatutazoeana hivyo. Cheki. Rrr, bio bio. The which time sasa Grado pale vini yahemeshwe. Boli inachukuliwa, inapatiwa huyu, inapatiwa huyu kabrakamu, e manze ni chenga. Rrr, alikuja kama amembrandia mwenzetu. Waacha upuzi. Eneke na muigio we. Wa alimvua uruaro. He!
Nice ass, haka mzuri. Niketi wasema kabla jamaa rudisha uruaro. Sasa hapa manze pale ni mng'ang'ano. Imagine pale vi kweli. Hapa na kueleza kweli mastude wakole wanakuanga ni machizi. Alafu wengine baadaye waulizie wanataka kujua pale vi ni nani mdiangara. Wacha coaches alikamna akaweja kuona sasa huu ni upuzi. Wacha wacha. Ate wa kujeni hapa majimisaika. Mnaonekana mna nguvu nyingi za kupigana wazi. Ma push ups bio bio. Yes, kila mtu afanye 5,000 5,000. Imagine. Sasa hapa manze unakauka, unakaa mbaya. Coaches kwanza anakuanga pale hivi unacheki sura yake. Manze pale hivi jamaa anakuanga serious kila saa. Hiyo ni kiumbizo. Yes, piga puff kadhaa at least manze nikuja kufanya usoro, alafu jana pale hivi wanachezea mbuda. Sawa sawa. Tizama mambo. Manze vijana walihema, ikabidi sasa pale hivi wameambiana pole hata kabla coaches manga yuko togekwa.
Should be up.
Yeah, na nilikwambia tu huo upuzi unakuaga nao. Ni mimi nilianzia ama ni wewe? Yeah, kunivua uruaro manze pale hivi mbele ya waseia na ni uwanjo. Cheki kairetu wetu pale Lisa kumbe yuwa msoro hatari yake manze pale vya kistunya. Hey. Haisulu. Yes, hata leo manze nitatembea kwa miguu. Yes, sababu ni kwamba kumbe mwenye ananipatianga lift manze best ndiye huyo anafanya, yani anafanya tizi. Woi.
Look, Grady, you got some problem with
Yes, grade manze pale vikani grudge uko nayo niambie.
Just killing time.
Wazi. Coaches pale basi kumbe alikamu. Wewe kwa ndani kwa shawa machizi nyinyi. Ah, bahati. We. Nakwambia tungerara hapa. Yes.
So you live around here or what?
Yes, jamaa sasa uko karibu ama?
Place on Elm Street.
Wasikia namna gani budango pale vyaka jua kubai keja upande wa Elm Street.
Bars in the window?
Yes, ni ile pale vi keja yenye namba mokumbe sasa iko na madirisha zenye zimewekwa magrill yenyewe.
Now, Grady.
Kwani nini tena grid?
Some chick was locked in there by her mother and she went crazy.
Wasikia namna gani mwenye alikuwaga yuaishi pale kike mwenyewe na jina Susan Thompson alikuwaga chizi. Na so hivyo tu pale yake mamake aliweja kujiulia pale kwa living room. Imagine. Ah, we grade unakuanga mse wa ujinga. Lakini jua ni kwamba grade alikuanga pale vyasha weja kusikia story hata yeye mwenyewe pale vi kutoka kwa watu wengine. Mambo namna gani? Githana nyakati za mausiku baba sasa pale vi kwanza kwa hii keja yenye na baba pale basi kumbe inaonekana ndio iko na laana kubwa. Ndio inakuanga noma. Sasa Murio manze pale vi anajaribu kutuna, wache kinyaje manze amevua manguo zote lakini bado pale vi anasikia yani anasikia yes kuna joto ile mbaya. Na kilala sasa pale vi hiyo ndio tafa unacheki pale vi Freddy ndiye anajua pale vi Githana wakati mzuri wa kumtembelea. Uishi maskini pale vi kumbe chali yetu Mr. JC. Hii inaonekana ni noma. Wa leo hii ilibidi pale basi kumbe best na aweje kuteremka upande wa pili kule chini chini. Mambo ni aje? Ehe. Kado kado namna gani? Ghafla oh, kufungua fridge maskini pale vi kumbe alivunja chupa fulani. Kwenda sasa pale vi kweli nikoja kuchukua tishu kusorora. Kumbe alioja kuona kuna msee anapita pita side outside air. Nani huyo? Kwani hapa hivi nani uanga yuarandaranda githana nyakati za mausiku usiku namna gani? Wacha wacha. Moja kwa moja basi pale kumbe una habari ni aje? Best team yaweje kujifanya makmende pale vi kuja kufanya usuru, hana botoraiti, hana fimbo ya Kimaasai. Eti anatoka tu pale vi kama masulu. Chunga sana. Wo lala aje mdogo mdogo. Ehe. Agũgũthoka ndĩnyitanĩirie rĩ. Nakwambia hapa labda pale basi kweli kuna mambo kweli. Akaja kuona kuna jamaa mwenye akapita pita, lakini hapa hivi pale kumbe mshenzi yuonekana pale ni kama hayuko, ni kama ameenda, lakini chunga sana. Wololo Freddy anajua pale viku, yani pale kubangaisha kwanza pale vindi aweje kukutia njeve ule uoga wako na kuleta pale vi kweli ndiye anautumia zaidi pale kukufikia. Angalia mambo. Wo lala kumbe kufika gedha manze pale jamaa patanari. Sasa Freddy anaotaota nari manze akichukua pale zile yani mashete zake. Borio we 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 we. Hizo ni taboga morning leo usiku zi. Lakini umenene ngoma. Ate huo jamaa na dunini. Kumbe sasa ilibidi pale ni aingie ndani ya nyumba sababu amechungulia kwa mwanya akaweja kucheki fara mang'aa ako upande wa basement. Asanti. This time na Morio akashindwa ni aje huyu fala mang'aa akaingililia wapi? Asante. Sasa pale vi kumbe ni aweje kuelekea side za basement aelewe ni ukweli. Sasa afungulie pale vi mlango ndani ya nyumba aelewe ni ukweli ama pale vi kunaenda vipi. Angalia mambo. Worala. Enyewe kusorora aliweja kuona kuna nari na isitoshe manze pale vi kuna kivuli cha jamaa aliye na God Papa. Aihe, hapa lazima niite buyu. Hapa lazima niite fadhe. Mzee!
Wacha. Kumbe upande wa pili Fred naye anafungua fungua. Mambo namna gani Roro maskini pale kijana achunga. This time hauna bahati. Ni aje kajamaa. Buyu huku ni kubaya. Ghafla maskini ati ni aje aje Jesse. Mbona mbio mbio talianguka hapa hivi. Unajua juzi siku kudedisa, jana siku kudedisa, nikaona pale vinaweza nikakutumia. Sasa kijana, mwanze na wewe ni msupu. Eh? Eh?
Special work to do here.
Yes, we've got a special work to do here. Jesse, we uko na mwili, mimi niko na akili.
You've got the body.
You've got the body.
I've got the brain.
I've got the brains. Cheki. Na Freddy zake huwaga anaonyesha life life. Ah, hii ni mbaya. Ah, wacha kupiga duru. Ah, wacha wacha. Hey, baba. We. Haileti heshima. Walikuja wazazi bio bio. Hey, huyu jamaa anahitajika kuona daktari sasa.
Think we should call a doctor?
No.
Hapana.
No, I'm fine.
Yes, niko sawa. Uko sawa na unapiga duru hapa kama chizi usiku. Hey. Wacha wacha. Alright. Liwaro na liwe, lakini pale hivi kumbe una habari nini? Enyewe manze pale wazazi wameona huyu jamaa manze na unacheki venye anatokwa na jasho, wacha.
Review.
Asubuhi kesho yake, kumbe ile lesson ilianzia ni bio.
Absorbed in the lining of the stomach.
Na bio inakuanga pale hivi sometimes kwa wase wenye hawaelewi. Yes, inakuanga ni kitu ingine mbaya sana.
Colon.
Wase wanaanza kusinzia. Echeki, wengine wanaanza ku make jokes hapa. Kumbe nini? Mwalimu Mniuru ye mwenyewe pale huaga ajali sababu mshahara unaingia mwisho wa mwezi na yeye anafunza. Kwa yeyote mwenye anasikiza sawa, mwenye atarara shauri yake. Kawaida. Yeah. Nani wanabonga matope? Kumbe chali yetu na ukawa na habari manze pale hajalala usiku kucha. Sasa hapa hivi yuasinzia ndani ya darasa. Asanti. Cheki, maini ndio hiyo iliwekelewa kule juu. Bayo inakuanga ni mambo ingine mbaya. Vipi?
Four chambers. Just like the human heart, really.
Cheki. Kumbe jamaa kaokota na ikabidi pale vi kwanza sasa ameanza mtuno. Kumbe akina Gredo bado pale hivi wakachekiniaje ufara mang'ame lala ndio. Alafu hapa hivi ni lesson ya bio ndio. Na kawaida kuna kuaga na wanyama tofauti tofauti. Jamaa tutamwekelea kimnyama kimoja ataanza pale hivi kumbe sasa kuimba, yani kuyumba yumba. Wacha hapo unapiga duru usiku. Sasa pale utaruka juu kama mkolino. Ngoja. Cheki, aliletewa kinyoka. Ehe. Morio maskini pale vi kule yeye mwenyewe amekaokota asiwe na habari manze pale vi cheki python aina wa inazunguka zunguka tu kile yani kule kichwani mwake. Uza vipi vipi manze pale vina jamaa amekaokota ile baya alisikia ni kama amenyongwa. Yeah. He. Nini Mniuru kufika atire kijana we huyu nyoka ni wangu nugu, chunga sana kama unataka kucheza na nyoka kwenda tega wako fara. Ati jamaa kajua ni akina Gredo. Goja, yaani nyinyi ndio mnanidu hivi. Ah! Kalia ni kubebe fala manga walan kule pale kwa kina Jesse mwa nyumbani ni aje kairetu pale hivi, kumbe akakologewa simu wa leo hii.
Lisa, sweetheart.
Yes, samahani, kike na jina Lisa.
On the phone.
Asante. Kumbe akaweja kuonyeshwa kuna jamaa na jina Jesse upande wa pili pale sasa hivi na yuwa mkorogea simu. Juani kwamba kumbe Lisa amekuwa tu pale basi yuwampenda Jesse tu tangu usiku na wakati walikoja kukama hapa. Asante. Na wa sasa kumbe kairetu walikuanga yuwataka pale viku jua kama Morio pale viku ni kuna job yenye na bomu yuwafanya at least na waweje kuja kupatana. Jamaa alichomoka bio bio. Ate unaenda wapi? Nafika hapa na kamu nakwambia hiyo room lazima kwanza uipange. Cheki na kambuyu amewekelea miguu juu ya meza. Ndakwĩra acoke kũu okorwo niĩ nĩ niĩ thoguo kana gwĩthũĩra mũkonyo nugu. Rudi huko, panga hiyo room. Nyang'a unaishi aje kama mkora. Asanti. Sasa besti aliboeka na una habari alikuwa amempigia Lisa simu eti pale viwa weje kuwa na date. Cheki makaton ziko kila pahali. Jamaa anashindwa ataanzia wapi? Wira ngoma. Ehe. Lakini Simbuyu ameniambia pale vini nipange. Ngoja kwanza pale vini niweke doba, alafu sasa niweke full volume, aniulize swali. Ngoja atajua sasa leo ni mimi niko hapa. Safi. Aliweka kingoma, alafu sasa pale vi kumbe akaanza kupaka mdogo mdogo, lakini pale visi kupenda kwake. Hii ndio yenye job haikuanga pale na mpango. Okay, nitapanga nikipagua kwingine. Sawa sawa. Na ngoma ikibamba nianze kudance. Cheki. Alingana macho ine black tena. Nianze hata haoni mbele sasa. Asante.
Don't make me wait too long.
Kangoma kameanza kupandisia. Uza.
Hijo pale si kufanywa tu na mikono peke yake, ni mwili wote. Yes, uza twende haga ni aje wetete. Safi, jamaa ameanza zake. Uza imeanza kushika. Daudi anaota ovyo ovyo sababu hata yeye mwenyewe ni chizi. Cheki wadadai ulala ayaya kidogo madhe kumbe alifika. Haya he, kwani kunaendaje? Na imagine ameleta rafiki aterere. Sina ubaya wa nimepatwa jo red handed na kazima kangoma. Wacheni ni wache nyinyi wote wawili okorwo guo niguo mwikaga ri hingai na muinge na kuburi. He, hii ni mbaya asema juu. Nilikuanga pale hivi nataka kukamkukucheki, alafu madhe akaniambia pale hivi hapa ndio room yako yenyewe. Hata umefanya poa, kuna job mob sana iko hapa.
My room.
Ehe.
I know.
Oh, sawa, nikajua tu pale hivi unapaka. Kwa hivyo mbona nisikusaidie? Asanti sana. Kumbe Muri aliona yenyewe. Ni rĩu nĩ ina na mutugo. Yes, at least job itafanywa tu pale vi mdogo mdogo. Na hizi nazo tutaziweka wapi?
Do your sweaters go in the closet?
Yes, zote ziweke mpaka upande wa pili kule juujuu. Gafra gafra Lisa pale basi kumbe akizidi kupanga panga already hapo hivi kumbe alisorora kijitabu chenyewe kumbe kilikuwa gani chake pale yule kike aliyokuwa yujulikana kwa jina Nancy Thompson.
What's this?
Hichi ni cha nini? Ala, mimi sijui. Labda ni cha mwenye alikuanga hapa. Ebu vipi? Kumbe kitu inaonekana pale vini dali. Jua ni kwamba kumbe sasa hivi Nancy alikuanga yani yuandika kila kitu chenye na bomo pale vile alikokuwa pale na yuwafanya. Kumbe yaonekana pale basi ni mambo na chali yake. Lisa alipendezwa zaidi na kuja kusikia ni kwamba kumbe huyu manzi alikuanga pale vina jamaa na jina Glenn na mwenye na bomo kumbe sasa hivi alikuanga ni mpenzi wake. Sasa alikuanga yuwa msororo upande wa pili kule kando kando.
Sometimes when I'm lying here in bed, I can see Glenn in his window across the way, getting ready for bed.
Ehe.
His body is slim and smooth, and I know I shouldn't watch him, but that part of me that wants him forces me to.
Exactly.
That's when I weaken. That's when I want to go to him.
Wow. Hii kitu inaonekana ina listo poa. Jamaa akakaa chini. Okay. Na mimi wacha pale nipite hapa ya katikati. Okay.
He comes to me at night.
Uanga yuwa kwangu pale vigidhana nyakati za mausiku.
The sheets with me.
Ehe, alafu pale vini aje aje anataka kuniambia sijui cha nini, ngoja.
His name is Fred.
His name is Fred.
He keeps trying to take me to the boiler room.
Wa, huaga yu ataka pale vi kuja kunipeleka place inajulikana kwa jina Boiler Room. Na kumbe jamaa anataka kunidedisa. Ala ala. Hii haileti heshima. Morio, kumbe hizo ndoto zenyewe pale ndizo zimekuwa pale zikimsumbua. Tanyita. Thombaga. Hi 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 hi. We we. Ati Freddy Kuga. Kuga. Hilo jina ni we JC uko sawa? Hapana.
It's just something that Grady said to me
Grady aliniambia hivi.
about the girl that used to live here.
Yule manzi alikuanga yuishi hapa.
Went crazy when she saw her.
Alikuanga ni chizi venye alikoja kuona mamake pale vya akiweja kujiangamiza. Haya. Wacha, zilifika nyakati za mausiku usiku, jua already pale Basilisa amerudi kumakwao. Jamani huyu manzi pale vimando to na umesikia pale vi wamekuwa na deal na Freddy. Sasa kumbe ni aje Freddy akuwa akitumia mwili wake mwenzetu. Vipi mambo? Kuasha pale nari alipata already kila kitu kina waka waka. Cheki maskini pale vini aje. Wa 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 wa. Kidogo kusorora upande wa pili, Mori aliweza kuona hapana. Hapa na kuleta si joto. Ona lugha. Brother, kila kitu manze pale vi kweli. Kinayeyuka. Pia ileti heshima. Mwanaume utaelewa pale basi Freddy chochote atakacho. Cheki manze paka record manze pale vi kumbe ni aje aje. Santuri jo inaiva. Ileti heshima. Ala. Yes, na ukasikia namna gani Freddy ako na haja na kutaka mwili wake kijana, isipokuwa ni kwamba kumbe kijana anajifanya chizi, kwani Freddy wa sasa hivi alikuwa yuataka kufanya revenge pale kupitia kwake huyu kijana. Wale watoi wengine sasa una habari nini? Angaliweja kuwafikia kwa urahisi pale akipitia kwake JC. Chunguja mambo. Mosmos kumbe best alikataka ulipa Levin kuja kuteremka upande wa pili kule chini chini, lakini tafash ni kwamba ajichunge sana, kwani raundi hii pale basi kumbe kupatana na Freddy akatae, hiyo sasa itaweja kubaki tena ni story ingine, mambo mbaya. Tizama mambo. Ulala kama kawaida upande wa basement kule chini chini, jua huko sasa Freddy pahali penyewe ndiko amepafanya manyumbani. Ulolo Kijana wetu JC uishe. Naamini usiamini, ukalimuuliza pale basi kweli asubuhi alikuanga chenye yuwafanya ni nini, hakuna chochote chenye na bamo pale Morio angalioje kukueleja. Aha. Ona mambo. Yes, pahali na penye pale huanga wanapatana na yule mshenzi vipiruga walio hii manze pale vikufika kwa basement akapata Freddy hajawasha ile nare yenye huanga na washawasha ya kubangaisha. Hapana, lakini walio hii yaonekana hapa kunayo mambo tofauti. Jua hapa hivi pale kuna kuanga pale na zile mafoko jebe, yani pale bosi kweli zile sasa mavisu uaga zinakatakata wasia. Una habari namna gani? Beste wa sasa alikata kauli pale vini kuja kuzisorora, kumbe kucheki aliweja kuona ndio kitabara kiko hapa, lakini sasa pale vi kumbe ni kufunua funua kuja kuelewa ni aje. Cheki kumbe kago zenyewe ziko inadi na Freddy anataka Morio aweje kuzichukua chukua. Sasa hizi ndizo watakapoja kuwa wakitumia kukatakata wadhi nazo. Haya, nari ilijiwasha he ileti heshima. Anianze, kumbe umefika. Hata ndio nilikuanga pale mimi nimekukujia, nimeona wewe ni kijana mzuri, nilikwambia una mwili, mimi nina akili, manze pale tuue watu. Unaonaje? Cheki ng'ara hizo kago sasa, uanze na familia yako. Ah, oh, shano irangoma. Ate unasemaje? Cheki jamaa anashika pale vikumbe upande wa pili kwa chimne anateketea. Mori aliona pana kwenda kujaribu kuhepa, unaenda wapi? Cheki alikosa Freddy, lakini achunge sana. Freddy hajaenda mbali already, lazima best apende asipende aitikie venye na bombo pale, basi chizi na yua mwambia. Cheki zile mashete tena alizipata hapa, angalia vipi mambo, hana bahati Ngwale kesho ye ilibidi pale basi, kumbe sasa ni aweje kumwendea kairetu kule shuleni, na akaweje kumuonyesha leo sijalala, nimelala tena nikipiga nduru nikiambiwa pale vini weje kuvaa gloves zingine yenye iko na visu ai.
I don't know.
Right. Na venye Lisa alikuanga pale via amempenda mwenzetu, aliweja kumuonyesha bullet hicho kijitabu, at least nifanye nini mambo yangu nitakuambia baadaye. Ghafla Lisa nasikia pale hivi kumbe kuna party.
Do this?
Yes, party kila mtu lazima atakuwa.
Your dad gonna be the DJ?
Yes, na budako ndiye atakuwa DJ. Unajua sasa ile siku ingine budako manzi alikuwaga ni chizi, akatukatia ngoma, alikuwaga pale yupiga gospel mpaka asubuhi. Ti gospel hapana. Yes, budagu sasa tutamwambia alale by saa 3, alafu sasa pale hivi ni aje rhythms zianze. Wazi kama kutakuwa na bendova sawa. Safi. Yes, best hapa wako na gredo. Kawaida pale hivi ni tizi mdogo mdogo ni aje. Moja kwa moja sasa kabla pale vi kumbe ni waweje kuelekea upande wa pili hapa. Na wanajua vizuri already pale wasipozunguka. Wewe mara nyingine tatu. Walianza hapa hivi kuja kumdiscuss coaches.
You know, Schneider shouldn't have called you out.
Yes, huyo coaches Schneider anakuanga fala manga.
Schneider got a stick up his ass.
Yes, Schneider manze tutakuja kumnyonga.
Stick.
Hata mimi naweza kampiga ile baya ate. Munasema nini nikiwa hapa? Bas, push up. Raundi hii 10,000. Gai. Haki ya Mungu leo tumebambwa. Na imagine wao wawili tu ndio wao kuanga pale wanaangukiwa na mtego kila sana wakati. Sababu nao ni vichwa. Safi. Usiku wa leo kumbe ni aje? Cheki kule manyumbani madhe pale aliweja kuwafunika ndege jua ni githana nyakati za usiku usiku. Lakini hapa hii nyumba kuna joto.
It is so hot in here.
It is too hot in here yenyewe. Manzi hata mimi nasikia kulala hata kambuyu. Ona arĩa njuga arĩ kũigĩrĩra magũrũ metha igũrũ. Wacha eti niangalie ni degrees ngapi zenye namba pale ziko hapa. Kwa hivyo hii keja inahitajika air conditioner. Wacha muri kufika inadi.
It's hot as an oven in
Manzeria zenye hizi zinaonekana pale vi kweli. Yes, kuna joto. Kairetu akaja kumuonyesha we nyamaza. Yes, ndege wanalala. Ndakwira. Yes, joto inasema pale ni 97 degrees huku sasa nakwambia tutateketea. Kidogo kumbe kale ka cage pale kawale ndege kalianza pale vi kuyumba yumba. Ea, mmoja akashangaa. Sasa kumbe Freddy ameanza kujionyesha mambo yake sasa pale hivi mpaka pale hapa sasa manyumbani. Cheki jamaa kufungua kamoja kadege kamekufa, kale kingine kuona vile. Cheki maskini kaliburuka buruka. Sasa kakaanza kuwa muenda kule manyumbani. Cheki buyu anashindwa. He, enda kwira kaiditibwe ngiguruka. Kwa muciari kwarwa kule. Eh, ndiathi wewe mathe bio bio ni aweje kuchomoka kuja kuleta bakora. Ala buyu naye maskini pale badala ni aweje kuindana na ndege ishamuuma tiari. Yani isha pale vi muumiza tiari. Katoi brother huku ni kubaya. Ndege shika fagio tandika huyo ndege akufe. Sasa buyu pale basi kumbe ni aje aweje kukaa karibu anaharibu haribu. Wawa kule juu juu ndege naye maskini pale yu apiga nduru ro maskini pale vigafra alilipuka.
Akawaka cheki mabawa. Yeah. Mwathani we toka. Hey, hii ni mokolo oma. Sasa buyu anaona hapana, hiyo ni gas mtungi ama pale mfereji ndio wenye namba pale ukalipuka.
Isn't the gas.
It isn't the gas buyu.
Yes.
Hapana, mamako aliniambia kitu kama gas alisikia ikinuka. Si exactly kusikia ikinuka na ni nini? Yes, mimi sijaiona pale vi mambo mengine yanatendeka ndani ya hii nyumba.
There's got to be a rational explanation.
Eskia.
Explosions just don't explode.
Yes, ndege hawezi pale vya kalipuka kigafra, alafu pale aweje kuwa mwenda wazimu.
Gas pipe.
Woi, muthe muthe. Niaje chunga kisogo nyang'au.
You set this whole thing up.
Yes, you set this whole thing up. Jamaa ulikuwaga na mabaruti.
What are you talking about?
You know damn well what I'm talking about.
You know damn well what I'm talking about. Yes, ni mabaruti huyu kijana akatumia. Ulikuwa unatumia baruti aina gani?
Look, you can't talk.
We buyu hawezi ukaniongelesha hivyo nyang'au. Na kijana aka go missing.
Back here, Jesse!
Wena yuragira mwĩrũ guo mũno. Ndũĩ no agũcine rũhĩ. Ni atia? Haisuru. 1428 hii room yenyewe pale ama hii keja nikakueleja pale wenzetu kweli kuja kuinunua ilikuwaga ni tafash zaidi pale basi kumbe kwa mwana wao huyu jamaa mwenzetu pale na jina JC uishe maskini wa Mungu jamaa manze pale hata kupata mtuno brother na kueleja ni tafash na ukaweja kusikia kuna kadil kenye na bamo pale vi hawajamalizia malizia na Freddy chunguja mambo Morio wa leo hii manze pale vi kumbe yuamka nami ni usiamini sasa pale vi kumbe una habari namna gani kuamka kwake hata huaga sometimes pale haelewi anaamka. Cheki wololo wacha Freddy ameanza zile vitisho zake baridi baridi na besti lazima aweje kufanya exactly chenye na bamo pale yuhitajika na Freddy, la sivyo pale kama nemba ya kube walio hii manze pale jamali weje kuona pana liwaro na liwe moja kwa moja. Sasa pale at least ni aweje kuingia ndani ya club manze pale, kwani kule manyumbani hata pale hakuleti heshima. Cheki mambo. Alright. Kumbe namna gani kuna club chenye huanga kinaenda 24/7 hapa, yani ni night club ukilipenda, na ikabidi pale vi kumbe sasa Jesse jua kijana mwenyewe ni under 18 na wacheki pale vi wale manuriu nuriu wako hapa ni mavichwa. Ehe. Yes, watu wa kupigana, wa kununuliana pombe, alafu isitoshe pale vi kumbe ukileta kunyeta unapigwa pale vi makushoto kulia. Cheki. Morio na amekuja pale vi na manguo za mtuno. Haisuru kama mbaya mbaya, at least pale vi ndapiga puff. Yes. Ya Guinness kubwa, alafu nijue ni aje mashauri hapa hivi wanashindwa ni aje kanda 18 kametoka wapi haka. Haka hata ukakaitisha ID kana hepa. Sababu akana asanti. Vipi vipi? Ehe. Sio wengi wanashughulika na mwanaume. Yes, kumbe best hapa hivi kuangalia we. Umekuja kusorora ama pale vita kunywa kitu.
I have a beer.
Yes, leta ile pombe aina yenye uko nayo tu. Hata jamaa hajajua pombe ni gani yenye huanga na kunywa yeye mwenyewe. Hata at least heri hapa ndani ya klabu. Wazi. Echeki. Anamhepa Freddy akuje atindi. Lakini chunga sana glass ndo hiyo kijana. Wewe jipigilie. Ubatu ni kukopa. Haisulu. Wazi. Weka mudi gedha. Sasa pale anza kukunywa. Kumbe ghafla kuja hapa. Coaches Schneider ako hapa. Ba, sasa wewe. Sasa hata si push up. Utaenda raodi, uende raodi mara 500. Cheki manze pale kumbe sasa jamaa ile tangu wa shule. Makosa manze pale via anapigishwa raundi manze pale vikule. Yani yes, kwa uwanja wa bake. Uishe maskini. Morio hana bahati. Wala la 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 la. Hey, student anakunywa pombe ndani ya night club. Hata heri ingekuwa mchana, at least hiyo ingekuwa kitu ingine. Yes, sasa akimtoroka Freddy anapatana na mwingine chizi kumliko Freddy. Ah, kwenda kwa shawa nugu. Ni aje aje Morio manze pale kumbe sasa ni aweje kuingia kwa shawa. Kumbe la kushangaza ni kwamba siku hizi asiwe na habari hata mwili wake sio wake, mwili wake usiku usiku ni wa Freddy. Coaches na ndiye huyu Schneider pale vi kumbe ni aje anapanga panga kule kwa storeroom Morio. Yes, jana naye pale vini kwa shawa ndio. Nani huyo? Huh? Yaani wase uanga waniogopi. Huyo kijana pale vini nimemwambia zunguke mara 200 alafu anaona ni kamche. We! Hmm? Oh, chunga sana. Kumbe kijana yuko kwa shawa hapa hivi. Hata na spidi. Alright. Wewe Mr. Kangi mchezo. Na mzee akashughulika pale na biashara zake. Yeah. Ah, huko ni kuirwo.
Ayo ghafla kumbe alianza kuona doido maskini pale vikumbe cheki sasa ni aje aje wawa area inaanza kuwakawaka tubori, tukaanza pale kujileta chunga pale tusikushambulie ea ala wawa hey! Hey! Nini hizi? Wacha zile za tennis nazo zilianza kuyumba yumba na hizo pale ndio kali kwata he zinakuja kama missile baba ala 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 Schneider coaches utaelewa hapa basi pale ni kubaya ni aje wololololololo cheki manze pale kumbe ni aje aje shelf yote ilianza kukamu ala we kwata unaangalia nini nyang'ao? Kweli hapa kuna shetani, hapa kuna ibilisi. Wa! Jisunda sasa kila kitu jamaa ilibidi ni ainame no maskini pale vikumbe hey, we hizi zitaniua zikikuja hivi manze zitanidedisa. Cheki maneno baba, haraka haraka, kumbe ilibidi ni aje best maskini pale basi, kumbe ni ameje kuunda plani kufunga mlango upande wa pili pale basi, pale na penye zile kako zinatoka. We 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 we, funga na ufunge kabisa hapa utadedi, wekelea kifuri. Hey, at least baba Gafra kumbe ile kamba manze ya kurukaruka ndo hiyo ilimnyakua pale mimi mikono yote miwili bio bio, maskini pale inamtoa saidi za nje. Kumbe amini usiamini, sasa Fred yeye mwenyewe pale ndio yuwafanya hizi doido yeye na saa hii si kwa ndoto na kuleta pale vi mambo ni life life. Wacha kidogo muri na ile kuona pale vi kumbe ni aje pressure manze pale na imeanza kuja kula kwa ile maji ya shawa. Oh ya ya kucheki coach ndiye huyu manze pale ananyanyuliwa ni aje Mr. Schneider bio bio. Wacha yale mateso utapatana nayo. Kumbe sasa manze hautakuja kutesa mtu mwingine. Cheki pale aliyowekelewa. Freddy alimuonyesha ni aje ukatesa kijana wangu, unajua mwili wake ni wa mine, fugililiwa kisha vua maguo zote, alafu bakora pale basi kumbe za wetete bio bio waya aiwoi wetete ha ha. Mzee bakora ya tatu alikuwaga pale ni mwekundu. Imagine. Na so hivyo tu peke yake, ngoja ngoja. Ukacheza pale basi na Freddy. We mwenyewe pale uelewi venye kana umana. Uishe maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Brother na kueleza pale hapa kuna mambo. Worara. Ndiye huyu sasa akiwa live live. Kaye. Nani huyu? Wewe wacha mchezo, unasema nini? Ushaigwaragwarwa. Oh, Schneider. Makosa maskini cheki. Maji na kueleja pale vya kageuka kuwa ni mekundu makosa. Kamze na kueleza manze pale cheki venye alidedi akiwa uchi wa kinyama. Cheki. La kushangaza ni Freddy amefanya vile lakini ameutumia mwili wa kijana mwenzetu. Cheki. Ha! Morio hakuamini. Guy. Wewe ile fokojebe ako nayo. Piga ndulu. Makosa. Vipi maskini? Tena makosa pale basi ni aje aje wakampale vikumbe at least. Yes, wazazi washabeja kuletewa Morio. Alikuwaga ameenda kutidi. Ha!
Does this belong to you?
Yes, does this belong to you? Hii kago ni yenyu eh. Ni mwanangu.
Wandering around, he was naked.
Wasikia nini jamaa pale tulikuweja kumuona pale basi akiwa yuaradarada akiwa uchi. Tukashindwa sasa tutamshika kwa msako ama nini? Makosa. Buyu alielewa huyu manze ile kiobidho jamaa anatumia ni mbaya.
Come here. Two questions.
Two questions and we all go to bed.
Soon we can all go to bed, all right?
Uh-huh.
What are you taking, son?
What are you taking, son?
Who are you getting it from?
And who are you getting it from? Unakunywa nini ama unatumia nini na ni nani anakuuzia? Twende usingizi. We mimbuyu pale vi pale si wanga sitindi hizo vitu kawaida mami pale basi kube uchungu wa mwana ujue ni mamake. Haisuru. Wacha mtoto wangu alale utamuongelesha kesho. Nyuni nyinyi mnanania ciana ici. Ingiamwira muiko kana mushepi ndimuhure cheki buyu anaongeza magrill. Kumedhoka.
Out on my own.
Asubuhi asubuhi kumbe pale vi jamaa walileta na Juni aje mami hataki, yani jamaa hataki pale vi kumbe wakiongea ile story. Mami anamuuliza at least
Can't we at least talk about it?
can we at least talk about it? Hapana madhi, wetatekia na baadaye. Kai, huyu kijana wetu amekuwa chizi. Buyu naye alishangaa hata alishindwa madhi pale vya anashughulika naye nini. Kai, lazima pale vitu mpeleke kwa yani kwa daktari mzuri. Kumbe buyu akasema hapana, huyu jamaa anataka pale vita kali.
God, what the hell will that do?
I don't know. I just feel he needs help and we don't know how to give it to him.
Ati?
Come on, Cheryl.
Are you hearing me? That boy's in trouble.
No, he's not in trouble. What that boy needs is a good goddamn kick in the butt. That's what he...
Yes, wasikia namna gani kawaida pale basi huyo kijana anahitaji pale kuja kuchapwa bakora za haga. Yote atarudi fomu. Kai. Tumemu kwa tena tena. Haisulu. Ni shuleni walohi.
Kumbe already juani kwamba pale vijana usiku kuna saga lenye lilitendeka. Sebastian maskini pale, kumbe una habari namna gani aliuawa kule shuleni. Wacha kidogo pale vi wenzetu nao kuja kudunda inadi ni aje pale waliweza kupata mastude wote pale, kila mmoja amesileki upande wa pili na kuna ambulance lililo hapa. Morio pale basi ni haraka haraka weje kukampale vi kuja kuuliza nini na chenye pale vi kikatendeka dadi. Lololo makosa tafash ni kumbe aliweja kupata ni aje grado kwanza ndiye yuwa mpastori. Imanze pale vi Sebastian jana manze pale vi aliwekelewa.
Hacked him in the shower.
Yes, huyo jamaa manze venye alikuwa yajifanyia tifala. Manze pale vi kweli jamaa alimuulia kwa shawa akiwa uchi. Kumbe pale na kueleja ni mwenzetu. Zikifika ma late night pale vinakueleja sasa ndio kuna kuangani, yani ndio kuna kwa pale vi kunonzero zaidi. Mwanaume namna gani? Joto hapa na kueleja pale kumbe imemzidi. Walio hivi pi mambo. Najua ni kwamba kumbe Freddy sasa amekata kauli ni kutumia tumia mwili wake kijana. Ukasikia ni aje Freddy ana akili, Morio ana yani Morio ana mwili. Hiyo ni kumaanishaje? Wacha kumbe pale viku ni aje aje kwa drawer pale vi kumbe jamaa yuashindwa hii story ni gani? Ai, ngoja ngoja. Kumbe nini? Ndio hii ile mashete. Jamani nivae, nivae tafadhali. Imagine. Ala. Kile kigroves sasa hivi. Na kawaida pale vya king'ara ile foko jebe, jua ni kwamba urudi pale vi brother na koleja ni kunonziro. Walio hii maskini pale kumbe vipi? Lololo. Ehe. Amini usiamini, hakuna yeyote jamaa haweji akakosa kuangamiza. Bora tu pale basi Freddy ni aweje kumtumia venye yuahitaji. Walohii manze pale vikumbi alioje kuingia kwa bedroom ya sistake mdogo. Makosa. Vipi maneno? Kumbe akapata hapa kuna katoto kenye na bambo pale vika na ruka ruka. Lakini kanaimba ngoma fulani pale vi mambo na Freddy sijui chao nini. Eya, ile heshima. Ai. Ngoja ngoja. Ha? Sio hapo. Ngoja ni kamu. Oi. Wai. Hiyo ni siku ya kwanza. Buyu wa leo hii. Ni aje jana umelala poa? Wacha then sema nimelala poa. Na kumbe jamaa anaraukia kahawa.
Dad, how come it took him 5 years to sell this?
Yes, mbona hii nyumba ilikaa miaka 5 kabla iuzwe? Sababu haikuanga na mtu wa kununua.
Didn't know anything about the murder.
Yes, na ulikuanga unajua pale vivi yenye namba moja keja ilisemekananga kuna jamaa aliyeweja kudidia ile street ingine kitu kama hiyo. Kwa hivyo ulikuwa unajua mambo na hii nyumba na ukanunua. We ni aje madhi, ngoja. Hii keja tuliuzwa pale hivi nikakupewa. Hakuna noma, ngoja. Na yule kiki aliyekuwa pale yuaishi hapa Nancy Thompson alikuwaga bado muenda na mamake alijiulia hapa hapa kwa hii table room yenye tumekaa. Kaiye, mnanitisha. Oka. Sasa hizo ni story gani mnaongea mbele ya mtoi?
I don't think this is something we should discuss here.
Yes, hii si story yenye na bomo pale vitu na bonga hapa kumbe buyu alidaisha. Kuna kitu baya na hii nyumba. Hii nyumba iko fomu na iko sawa.
Come on.
Yes, kama hutaki kuishi hapa kwenda nunua yako nyang'au. Nini atia? Ghafla tena nini? Cheki makosa manze kulianza kuwaka waka. Mzee tena kashanga. Kasi ile ndekeribo kila ndiathi. Bebe. Hey, zima zima. Hey, hey, hey. Hu, hu, hu. Kai, na hii nyumba iko sawa. Haya.
Thing I've ever seen.
Sijaiona kitu kama hiyo maishani. Yaani gasi inajiwasha tu. Na unacheki pale vi kwanza hata iko kwa nari. Hai! We. Hii ni story ile heshima.
For what happened to Schneider. I mean, just because you dreamt it doesn't mean you did it.
Where are we going?
Wazi kabisa kumbe sasa hivi ni aje nikakueleja Lisa pale yuwa mjali chali yake. Na ikabidi sasa hivi naweje kumpeleka raundi at least sasa, sababu ni kwamba kumbe kairetu washaweje kufanya pale basi upelelezi kinagaubaga. Kumbe wa sasa hivi ni waweje kuelekea kule ile place iliyokuwa ni factory Freddy pahali na penye pale basi alikokuwa yuwafanya kazi. Freddy place ile yenye namba mokumbe sasa ilikuwaga inasemekana aliwaleta watoto 20 mshenzi na akaweja kuwaulia eneo lenyewe hili. Sababu ni kwamba kumbe jamaa na otaota akidaisha ni kwamba hili area ama hii area ndio pale Freddy yuwajaribu pale vikumleta leta. Aha.
Wow. What is this place?
Do you remember in the diary when Nancy said she kept finding herself in a boiler room? Well, Fred Krueger worked here.
Wasikia nini? Freddy Krueger worked here. Ukakumbuka pale kwa diary venye Nancy alikuwa ameandika ni kwamba kumbe Freddy Krueger alikuwa pale yuataka ama alikuwa yujaribu kumleta hapa. Alafu nishafanya research pale ama upelelezi kumhusu Freddy Krueger. Mshenzi mwenyewe pale basi kweli hapa ndiko alikuwa yuwafanya kazi. Imagine. Acheki. Ilibidi at least pale ni waweje kuingia gidhaa kuangalia ile factory iko namna gani. Kike bado pale akazidi kumtisha jamaa zaidi.
How long's it been closed down?
A long time. Come on. Fred Krueger kidnapped 20 kids and brought them here and killed them.
Why? Wacha mchezo. Watoto 20 akawaleta akawanyongea hapa. Ala, uko sawa? Ngoja nifikirie. Yeah.
You might be able to make a connection or something.
Ulala. Hakuna chochote chenye pale vi sasa unaona na hiyo story pale vi na ndoto zako. Ngoja. Labda kuna mambo. Oho. Vipi? Murio hapa kumbe kusorora sorora alioja kuona pana hapana, kiki akaja kumuonyesha fikiria. Labda pale vi kweli kuna rojambo la muhimu ama pale vile kukusaidia linaweza toka hapa. Uishe. Mwanaume namna gani? Vipi lo maskini pale kumbe Jesse ameteseka zaidi. Hakuna chochote? Hakuna network. Bado inasoma zero. Ai. Kimlango kule mbele kinakaa kama jeneza. Sasa jamaa kaonelea haha. Labda hapa pale basi kweli ndiko mambo yote yametulia tulia. Jesse kumbe kairetu yeye yuamfuatafuata tu mshenzi hapa. Wo dala. Mambo namna gani? Mdogo mdogo vipirwa. At least pale kumbe sasa ni aje aje kufanya usuru hapa manze pale vi waweje kuona kuna nini. Oh oh. Umejitayarisha kupiga duru ama namna gani? Wacha yeyote tutapata, tutaongea na yeye. Ah, Mutembei siri. Heh. Wow. Na venye nachukia panya. Tanto inuke. Twende home. Hiyo story wacha imaliziki hapa. Kumbe una habari nini? Ukicheki kanali githana nyakati za mausiku usiku kamewaka, jua ni kwamba pale vi mwenyewe amefika githana nyakati zenyewe zile. Cheki maspiriti zake sasa kuga zinamuendea pale ama zinaiendea mwili wake. Sasa mwili kawaida unajua ni wa jamaa wetu Jesse. Cheki mbrugata sasa. Na kumbe walio hii Fred amekuja kama mejam, sababu ni kwamba kumbe ameona tiari pale vi Jesse kuna mtu mwenye namba mo pale yajaribu kumsaidia, yani yule manzi wake atambulikana na jina Lisa. Hii inakuleta pale vi brother ni mbaya. Worororororororo. Mbio mbio maskini pale basi kumbe ni mpaka kwa bedroom yake Kairetu. Wake up. Amuka nyang'au ama ni kunyonge. Gaye, kumbe Kairetu aliuliza ni saa ngapi?
What time is it?
What time is it? Kumbe pale baada ni ya kuja kuona ni brother yake pale amemsimama mbele. We lala. Maskini pale basi kumbe besti tu alivyoja kuona hali ni sistake. Go back to sleep. Hebu enda ukalale. Na maskini amini usiamini besti alikuwaga na ile mashete. Wa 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 hata yeye mwenyewe hakuamini. Lo! Hii inabidi pale vi kumbe ni aje asije akatuna. Amini usiamini sasa pale vi kweli ameanza kukunywa, yani pale vi ameanza pale kutumia zile madawa zenye nabamo kumbe sasa niza kuja kumweka pale akiwa yani yes akiwa jalala ngwale ngwale keshoye makosa mambo tena namna gani? Asanti. Beste namna gani? Aliamka pale madhi akauliza uko sawa?
I'm fine.
Wacha niseme madhi bali nimelala poa, lakini mbona unakunywa kahawa badala ukunywe maziwa? Madhi achana mimi, ungejua pale ile story yenye nabamo pale kanipata jana. Mbuyu siku hizi ya bongi. Juzi aliguarwa pale vi na kumbe na, yani aliguarwa pale vi kumbe na douche. Yes, jana kitu pale ikawaka waka. Leo pale basi kumbe ni kule shuleni sasa. Besti akaja kumuonyesha Kairetu na habari namna gani mambo yamekuwa ni mabaya. Ingawa ni kwamba kumbe besti hajamfichuria pale Lisa siri, na ukweli ni kwamba ukacheki Lisa ako pale basi na uwezo wa kujaribu kumsaidia besti hapa.
Hey, what's wrong with Jesse? Seems
Yes, kwa nini ni mbana JC? Mimi hata sijui. Safi pale vi kweli wako kwa dining. Ni aje aje at least. Kumbe Grado naye pale vi ni wale wase unasikianga pale vi wa kujenga mwili kuharibu jina. Yes, you are saucy, you are bonga.
Hey guys.
Atarauga andũ kuria. Ona tia kurehe. Nyoni. Nĩ gũthũkia rĩtwa, gũthondeka mwĩrĩ. Ni watho ũcio mugaga atĩa anga na ina ya nini? Yes, kijamaa pale vi kumbe kinajiwekelea tu. Mũriũ naye anasema ati ana appetite. Una appetite na hapo vi pale kuna kuku. Kuku. Alafu na yogurt cheki.
Jesse, I think you should eat something.
Yes.
I'm not hungry.
I'm not hungry.
Talk
Hapana, si basi uniongeleshe. Mimi tu ndiye best wako karibu.
All together.
There is nothing to figure out.
Yes, there is nothing to figure out. Mimi mwenyewe ni chizi. Huyu jamaa tana ni fawala. Ah, shut up nugu. Ati yeye ni nyamaze. Sawa, hata hizo sosi. Kwenda hata sitalipa. Fala. Na unasikiaje? Huyu jamani Macmende.
Wazi. Sasa best naye pale basi kumbe alisileki. Hakuna kusosi. Eti ni kwamba kumbe wacha. Gidhaa kumbe wa leo hii ndio ilikuwa ni siku na wakati pate yake kairetu wetu kule manyumbani. Buda ndiye huyu, na kawaida ukaweja kusikia ni aje Buda mwenyewe pale basi ndiye anakuaga mtu wa kukatia story. Kwa hivyo leo lazima aweje kulala mapema. Already pale kairetu alikuwaga wameorganize Lisa na mamake venye pale mzai atalala mapema wa leo hii. Asanti. Kumbe kawaida unacheki pale Vimas today wako hapa kwa wiki sababu Kenovia ako na ujiga. Nani huyo? Awazi keno. Wewe we chuga. Igua thoguo ni ambia watho uria wake wa ungati haisuru. Sasa una habari nini? Cheki chali yetu. Naye manze pale kumbe ako kando. Ni aje? Time to go to bed. Buyu kusikia ni kidhana wakati wako na kwa sawa, ni aje? Bwazi. Mahuria, we endelesha pale kazi yako. Sawa. Ni aje wewe? Mpaka saa 6. Saa 7 sitaki kuona yeyote hapa. Nyinyi pateni happy. Safi. Sasa kumbe una habari nini? Beste hapa naye ameboeka Jesse, ameenda kung'ara manguo at least atoke hapa kwa hii party.
What's the matter with Jesse?
Yes, nini mbana yule chali yako Jesse? Ami hata sijui. Si basi uende umuongeleshe. Wewe na unasemaje? Awacha. Lagoria, we kindu kani ukire kuhacu ringi. Ni atia?
I'll be out in a second.
Can I please come in and talk to you?
Tafadhali jamaa, wacha pale nikamnibonge na wewe. Yes. Kike ilibidi pale kumbe sasa naweje kufungua mlango hata bila ruhusa yake mshenzi. Kumbe besti anang'ara manguo aende. Sababu hapa anaona pale vi kumbe una habari nini? Hawezi lala, hiyo ni shida moja. Hawezi kaa pale vi bado kama kweli hajalala, hiyo tena ni shida ingine. Yaani ajisikii pale vi kabisa kama yuna uhuru wa kufanya chochote.
Will you just leave me alone?
You're not being fair. I want to help you.
How can you help me? What are you going to do for me?
Hakuna chochote unaweza nisaidia nacho.
Losing my mind.
Yes, mimi naonekana pale mimi ni mwenda. Imagine, lakini Kairitu sasa yuwa mujaribu kumuonyesha pana.
I'm afraid to go to sleep.
I'm afraid to go to sleep.
I'm afraid to stay awake.
I am afraid also to stay awake.
Party.
Sasa, in fact pale vina kuharibia ipate yako.
Don't say that.
Ah, jamaa usiseme hivyo. Si mimi ndio nimekualika ndio. Na wewe ni chali yangu. Sasa bila wewe itabaki pale tapati imekuwa boring kabisa. Aje sasa. Ui. Mwanaume alionelea hapana. Sasa hapa kumbe ni aje enyewe Kairitu anajaribu juhudi juu chini ni aje, ama labda pale hiyo itakufanya pale vi zamani aje ufikirie kitu ingine. Ulala, chunga sana. Uh-oh. Mabusu hapa mdogo mdogo, mambo ni aje uishe, at least ni aje jamaa, at least aweje kuonekana pale hivi hata tulizwa kwa kila njaro, kwa kila nia na njia wazi. Hapa nako wameogoja kanali kazimwe. Madhe sasa naye alikuwaga amewaambia vijana, mkiona kanali kamezimwa ngoma juu. Sasa buyu naye pale amekatiwa ni aje aje mabusu hapo hivi pale, kumbe mapenzi yako aire ndakwira nare imezimwa ni aje. Hebu toa hiyo gospel alafu uza swagarific ndio hiyo juu juu tu sana Mr DJ ruka juu. Wabu huyu alishangaa. Haya ya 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 ya. Cheki tunywaji pale basi, kumbe hakuna cha maziwa, kitu ni kiroo kiroo kwa fujo. Imagine ate hiyo ngoma ilikuwaga bado huko na sikuwaga nimeisikia. Ndakwira speaker zikuwaga zimekuja tu zimezimwa. Hii ni mbaya. Hapa nako urara maskini pale basi, kumbe una habari best ni aje. Walohia amekata kauli pale basi, kumbe ati ni kupandisia. Uishie maskini pale basi, kumbe chunga sana. Ndio mwili ukasikia si wake, mwili ni wa Freddy. Kwa hivyo Freddy anaweza do anything. Yani anaweza fanya kila yani chochote atakacho na mwili wake. Cheki. Jamaa yeye wafikiria pale basi kumbe ni mabusu tu. Wewe chunga zaidi. Freddy nikakureja pale anaweza kakufanya madharau ingine noma hata pale basi wewe mwenyewe usiwe na habari. Tizama mambo. Yeye alishindwa ni aje? Huo ulimi wangu umeanza kuwa mzito. Ai, mbona ulimi mwanze umeanza kuwa wa kilo 1, nasikia pale ni kilo 1.5, kilo 2. Wa, mwanze umerefuka. Ah, jamaa kuangalia waiguru. Kumbe kairetu bahati ya kuanga amefungua macho. Mwadhani. Ile heshima. Ho! Mwanaume manzi akaonelea lololo kama ulimi uko hivyo. Wacha tuache kuongea mengi. Sasa hii ni story gani? Kwani nini mbaya? Wacha na mimi wewe.
Kaiye kairetu akashindwa tena ni aje kai kaidagonyokera ha. Sasa huyu jamani ni bana yana ni duma dharau cheki. Hapa nako pati mebamba. Kumbe already ukacheki Freddy ameanza doido zake. Hawa nao wao maskini pale basi kumbe ni aje aje. Wa ghafla jamani kumkujia Grado kule manyumbani mwake. Grado ye mwenyewe hakuanga amekuja kwa party. Hey! Hey, mbona unawasha nari wewe? Unasema nawasha nari si kawaida pale vigo acha. Na jamaa kafunga kamlango kabisa. Grado eti anataka pale yani JC anataka kulala hapa.
I'm in trouble. I need you to let me stay here tonight.
Yes, I need you to let me stay here tonight. Ate!
I don't know.
Wewe wacha. Nini mbana wewe? Sijui. Huyu jamaa. Si uende basi hospitali hapa si hosi. Ni aje mwanaume? Wacha zako.
Home and take a bottle of sleeping pills.
Yes, ama uende pale vuka kunywa hizo madawa mnaitanga mapilton pale viza mtuno. Wacha hizo story uko nazo. Kumbe mwanaume alianza pale vi kumuonyesha mimi ndio niliweja kumuangamiza pale coach.
And last night it made me go to my sister.
Yes, na imagine pale vi huyo mshenzi bado aliweja kufanya last, yani pale jana usiku niweje kumuendea dadangu.
You are seriously losing it, bro.
You are seriously losing it.
Grady.
Hapana, nakwambia Grady manze pale mimi sicheki.
Something is trying to get inside my body.
Ehe, kuna kitu chenye chajaribu kuingia ndani ya mwili wangu na unaona ni mchezo.
Look, I don't care if you believe me or not.
Ehe.
Hey, I believe you. You've had some scary dreams, okay?
Ehe.
No. I don't. No. I'm all messed up.
Yes, jamaa kweli pale vi kumbe amechanganyikiwa. Hakuna chenye na bambo pale yua jua hari na maisha yake.
I need you to help me.
Yes, nataka pale vi unisaidie. Sasa una habari Grado pale vi alioja kuonyeshwa ni aje nitakaa hapa nilale. Nikilala we ukianza kuona pale vi nimeanza kufanya doido za maajabu uniamshe. Hata sitaki kujali pale vi hata kama utanigonga kwa kichwa. Bora tu pale niamke.
All right, man. What do you want me to do?
Just watch me. And if anything starts to happen, like I start to act weird, or start dreaming weird, or try to walk out of here, you got to stop me.
Ehe.
I don't care if you have to hit me over the head. Just don't let me leave.
Why?
And Grady, don't fall asleep.
Wazi. Grady, lolote ufanyaro usije ukatuna. Wazi. Ni aje aje hapa. Chunguja kawaida pate pale imebamba bamba. Lakini kumbe ukweli na uhakika ni aje pale vika ile tuwetu hapa ameboeka zaidi ya sana. Sababu ni kwamba kumbe tali yake pale vi Jesse ameondoka ondoka.
I feel like I should go see him, but I
Wasikia nini already pale vi kumbe already hapa Lisa yuamuonyesha best yake Kate. Hata mimi mwenyewe pale nimeboeka pia, hata nafikiria pale vi kwenda mtuno. Ah ah. Vipi mambo? Kate naye pale ni mtu wa kutia finyo. Aliweje kumuonyesha nendea chali yako. Sasa unakaa hapa hivi alafu nini wewe? Yes. Gidhana wakati wenyewe chunguja mambo pale basi ni aje. Grady mwenyewe sasa alibaki, yani pale vi alibaki hapa pale yu cheki TV kuangalia manze, hakuna pale runinga yenye na bomo pale inaonyesha movie ya kishua. Na already cheki Fara Manga mwenye alimwambia muangalie already pale jamaa amekaokota. Sasa Grady aliona hapana, huyu jamaa kanidanganyililia, yeye alale, mimi nikayapa uchizi, akatupa remote. Oh.
Dreams, pal.
Ah, ni aje aje. Good night sali yangu baba. Eyo. Wacha nikaokote pia. Wazi. Na mshenzi yani akajifunika. Kube namna gani? Achuge sana. Morio kwani ukaweja kusikia mambo ni baya. Kwani jamaa sasa pale aliamka. Nikakueleja already pale kitu si kwa ndoto. Freddy akimkujia anamkujia right right. Grady, story imeanza. Gai. Na hata sijarara. Ala, hebu acha hiyo nare cheki. Manze pale vikumbe sasa besti alishangaa. Akaweja kuchanganyikiwa na akaanza kushindwa vipi. Kumbe sasa hii story ikianza, maskini labda Grady uchomoke chwa. Sababu hapa manze pale vi kweli unaweza stukia umeanza kunyanyuliwa himaima. Sasa wathi wathiaga atia? Mimi sijui jo. Manze hebu cheki, mamikono zimeanza kuvimba vimba. Freddy sasa manze pale vi ameanza kukamu. Cheki zile makucha zimeanza kuwa refu refu. Manze zimeanza kuwa pale zile mafoko jebe. Wororo maskini pale kumbe Grady akaweja kuona yenyewe. Huyu jamaa hakuaga yuacheza. Cheki manze pale vi kumbe ni aje aje. Freddy yuachomokea pale vi kumbe kule kwa ngozi brother. Haya haya. Hii haileti heshima. Ona maneno. Morio namna gani? Wewe kusireki kufika kwa mlango umefungwa kabisa. Waiguru. Hawezi pale basi toroka. Liwalo na liwe. Ai, ileti heshima.
Cheki. Na Freddy ni mjanja, huanga yuakam pale hivi kama ameng'ara maguo zake kama kawaida, kale kapurova pale vika black and yani red and black. Cheki kajicho air air ni kufanya usoro. Oh, kumbe hapa hivi kuna chakula cha haraka. Ngoja ngoja, woishe makosa chali yetu namna gani? Liwaro na liwe modhi hapa pale, basi wajaribu kupiga nduru, lakini cheki Freddy alichomokeanga pale vikule kwa tumbo. Ni aje kijana, ngoja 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 tu. Ile heshima. Wow! Nimechomoka tu nikiwa wote wote, ati kunaendaje? Grady kuona hivi alianza kuita wazazi wake. Modhendo kana kana ithanwa. Atunasemaje? Ati budako akamna gathanwa. Hiyo ile heshima. Ngoja kwanza pale vini ngare mogaka. Pale vindi unitambue vizuri God Papa, at least pale vindi unitambulike. Wa! Morio. Wewe nini ba kijana? Unapiga duru hapa usiku usiku kama chizi? Ngoja. Niaje aje? Wewe nifungua mlango wa saidi za nje. Wacha. Buyu naye pale anajaribu kushindwa ni aje? God Papa. Wazi, nimejitambua. Yes, officially Freddy Krueger.
Open this door!
Fungua huu mlango. Unasema huu mlango ufunguliwe. Niaje kijana? Ushaikatakatwa wewe. Ushaidaradarwa. Ah, wewe. Nini maneno? Waya haiwo. Cheki zile mashete na kueleja zilikamkamu mambo mbaya. Woishe maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana. Cheki mazee na kueleja grade pale na kueleja likatanisa kataniswa. Yes. Sasa na Freddy udede kwa heri. Imagine. Na kafara kanacheka. Kumbe sasa manze pale vini chali yetu akasababisha hii story yote. Amini usiamini. Sasa pale vi kweli ameua kaua best yake. Mbona sasa manze pale Freddy uweje kunitumia hivi? Ah, hii kitu ileti heshima. Kilio. Lakini sasa machozi yaweje akamsaidia. Wololololololo. Haya ya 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 ya. Ah, manze nimekuambia cheki, akijiangalia kwa kioni Freddy, lakini pale kwa sura ni yeye. Wewe shetani, nitakuangamiza. Uangamize nani? Nitakuwa nikikwambia chenye unafanya. Ah, Freddy ni mjanja juu. Ati nini? Cheki, alitoa ile mashete. Wata wazimu kuvuja. Ah, bado niko, bado niko. Lakini tutachekiana, wewe rudi kwa pate alafu nikamu huko. Yeah. Tuonane. Walala, maskini ni aje aje. Kijana maskini pale amechanganyikiwa kusikia wazazi pale wanavunja mlango kuja kujua nini mbaya na Grady. Kumbe una habari sasa, Mori alioja kuonelea this time akapatikana hapa already pale vikata mwana mbaya. Haraka upesi manze pale vikumbe ni kuja kuondoa mavitu hapa hivi mbio mbio kwa dirisha aweje kujipa shughuli makosa. Kumbe kapati nako hapa vika zidi kubamba mdogo mdogo kwa walio pale vina happy. Asante sana. Tizama mambo ni aje aje. Uishe wasiwe na habari, kumbe waangaliweje kujua chenye na bamo pale kinatendeka. Wacha kumbe sana sana kaile tu wetu na ndiye huyu baada ya kuja kusikia pale viku kumebishwa saida chini chini. Vipi mambo this time pale kuja kufungua mlango. Yeah! Nani huyu? Ah ah, usiniongeleshe. Nimetoka kuua, nimeua Grady.
Jesse, my God, you're hurt. What happened?
I killed Grady.
I killed Grady. Imagine. Nimekuambia mimi Jesse, mundu teri wewe uragirwo nangi. Nimeua Grady. Imagine. Ala. Kumbe sasa pale Lisa ndio alioja kumchukulia serious, lakini una habari namna gani best alikuwa ngamuonyesha na kairetu pale aweje kumfichuria sili mambo kitambo, lakini pale vi best akakata.
He's inside me.
Yes, hata Shinaida mimi mwenyewe bado ndio nilikuwa ni yani ndio niliua. Na isitoshe huyo fala mang'ako ndani yangu. Akianza pale vipi basi kuniambia chochote chenye ndafanya. Huyo chizi nakwambia pale vipi kweli atanifanyia maovu. Hata nikakutoroka githanda wakati pale ukaona ni kama madharau, lakini pale hivi nikaanza kuona hizo mambo zinakamu.
This is not happening.
This is not happening.
It's got to be everything you've
Yesu jamaa pale vya weje akakuchukua mwili wako alafu pale vipi basi anakutumia venye yuataka. Nini mbana wewe?
What do I have to do?
Unataka nifanye nini sasa? Wewe.
Last night he made me try to kill my sister.
Yes.
I got blood.
Yes, ebu angalia hii damu. Hii damu ni ya rafiki yangu. Yes, na imagine sasa huyo fala mang'ama nze pale kweli atanitumia. Ngoja. Kwa pate mambo ni aje? Echeki wanaojua happy leo na kuleja pale ni mpaka che. Wololololoi, chungeni sana. Mnasikia pale basi kweli Fred yako inadi na akianza pale kuhangaisha raia, anahangaisha wote wote. Ehe.
Somebody turn down the heat in the pool.
Right. Huyu ni Kate na best yake. Hawa nao pale ni wale majokopai wawili. Ni aje aje? Goja goja. Kumbe maji manze, yani chi pale hivi ni aje? Haya. Wewe sausage zimeanza kuiva. Jamaa walishangaa. Yaani ki Karundo unatengeneza sausage aje? Wa, imagine. Wazi Karundo jo. Hakuna cha sausage leo. Cheki, pombe ikaanza pale vi kujifiatua. Amini usiamini sasa wanaojanjaruka. Hizi ni plani na yani sayansi zake Freddy. Wacha kidogo pale Viki Kelly mletea ile diary na ikabidi pale Viki kweli nikuja kumuonyesha Muri wajua namna gani. Hapa pale kuna kitu Nancy Thompson alikuwa ameandika.
He is evil itself. I know now that I brought him into my world. We all did. Gave him all the energy he needed. Our scream.
Exactly. Pale Freddy sasa ukimuogopa, hiyo ndio pale inakuanga kitu baya, sababu unampatia nguvu pale za kuja kukushambulia. Cheki. Alikafunga pale kamlango vizuri na akafunga mpaka mlango wa wazazi. Yeah. Na usiraiga mlango.
Wasn't
Safi. Huyu jamaa unaweza mpiga namna gani? Pale vi usije ukamuonyesha uoga ndani yako. Na ukifanya vile manze pale basi kumbe sasa utamuweza ghafla. We Nancy unasema hivyo na nimeanza kusikia sasa ameanza kukamu. Heri pale basi Nancy, yani pale vi kike Lisa uanze kutafuta nafasi ugo missing.
I can't.
Siwezi pigana naye cheki. Milango ilianza kujifunga, madirisha vile vile. Makosa. Uishe maskini pale kumbe ni aje? Chunga zaidi. Morio.
Him.
Lisa, wewe fungueni hapa. Mbona mnatufungia? Wazazi chungeni sana. Hapa mnafikiria pale kuni kuzuri. Ghafla Morio ashaanza pale basi kuwa chizi mtaani.
You are not afraid of him. He doesn't even exist.
Yes. Wewe unasema nini? Ngoja. Karuniga kalilipuka kailetu akaona maji akalipuka akaona he. Ni manengo macia biũ. Wacha. Hapa nako hizi ni baruti hapana. Huku kuna iva. Huku kuna teketea. Sasa waliokuwa ndani ya maji ndio wanaona mofaya. Sababu ni kwamba maji yameanza pale kuchemka na maji yenyewe yalikuwa baridi. Cheki. Alikam sasa akiwa kuga mwenyewe. Ni aje tu. Atunasema nini wewe? Ah, kubwa. Wewe wacha zako kwenda iga. Ngoja. Lisa maskini pale kumbe ndio kufunga keja. Haraka upesi maskini pale kweli ni aweje kutafuta getaway. Kumedhoka maskini pale vi kumbe kigafla. Milango makosa hapa vijua ni kwamba pale imefunga fungwa ikiwa yote. Unaenda aje tu? Ah, ni aje aje. Nimekamkamu manze. Wacha. Maskini wa Mungu kairetu wa wenyewe. Ah, ya, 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 ya. Tunaulizana nini? Fred alidandia mtu. Kampale hivi. Ni aje aje ni daradare. Leta gakere. Makosa makosa maskini pale vikumbuka habari namna gani? Cheki makosa makosa maskini kweli kairetu. Chungo juu. Ah, wacha ni sosi. Waya! Wada Freddy. Wazi. Oyo. Ah, nimemiss jo. Hiyo ileti heshima. Wase wase nifungulieni. Wacha kidogo pale vikumbuka habari kuna mabeshte walikuja kuchungulia. Hapa ndani ya maji kuna chemka chemka. Wase na kuambia wameiva. Ile mbaya. Ala, haileti heshima hii. Ati kunaendaje? Ngoja sasa Kikeli ambao pale basi kuja kuangaliana na Freddy life life. Anajua pale vinda ni yake ni chali yake. Yule jamaa pale na jina Jesse. Ati kunaendaje? Jesse, tafadhali manze sitaki kukuangamiza. Yes. Huyu si Jesse. Naitwa Freddy mimi. Nuku.
Kill me, Lisa.
Kill me, Lisa, imagine.
Just kill me.
Yes, ndiwe. Guy anasikia sauti ya chali yake. Ai hapana. Kairetu akaweja kuonelea woishe. Alafu niwe. Ukiniangamiza unamwangamiza. Hey! Kaye tigawana. Teke. Wacha upuzi. Nugu. Wacha zana Freddy wewe. Wacha zana kuga. Uelewi, uelewi. La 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 la.
I love you, Lisa.
Kaye. Nasikia huyu jamaa anani enjoy. Kairetu hata kisu aliweka chini. Sasa kuja ni kudaradare. Kama ni kugusaguse.
No.
Hapana. Hii haileti heshima. Ni aje aje. Eh?
Jesse!
Jesse tafadhali. Unaita Jesse? Unaita Jesse? Na mimi naitwa Kuga. Wa wazimu. Kaligongeshwa chini. Kumbe sasa Freddy akaelewa ni aje. Maje pale basi kwenda toka pale basi kumbe na kadirisha akagomisi. Yeah. Neke. Mlango umefunguliwa lakini si kufunguliwa ni kuvunjwa, lakini hatukuona yeyote. Wacha wazazi nao milango ikafunguka. Yeah. Asi kabuyu chunga sana. Kile kisaga kiko outside ni mbaya. Sasa mastude, sasa maji nayo yalizima. Wote ni wachomoka chomoke. Ndakwira tutherukite. Wacha tu. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Ngoja ngoja. Ati kunaendaje? Mumeona yeyote? Bado. Ngojeni. Hii Na kulikuwa kunaendaje jo? Wewe unasemaje manze na venye tumeiva? Sasa wenye tumetoka kwa maji tunawashawashwa tunaguarana na guarana hapa tu wasiwasi. Gafra amekamu. Wacha sasa maskini pale ni kaguru Davia. Fred akaona hapa manya yake ni all sizes. Ngoja ngoja. Ati nini? Manze pale ni mtu warano. Wa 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 wa. Ndagathia. Kufa burari. Manze kweli kweli. Mastude. Hii hailetii heshima. Huku ndio kudianga hii hapa hatuwezi guza. Kama unaguza manze pale hivi unapigwa na shoki ya stima. Wanarudi kwa maji, maji yanaiva. Hii ni mbaya. Buyu naye pale ni haraka upesi aweje kuteremka wakiwa na madhi kule chini chini. Mastude hawajaiweje kuona pate pale kweli. Boring kama hii. Hey, pate ya kifo. Ngoja. Umeakie kila pahali. Hauwezi hepa. Ati kumeendaje Lisa? Kwani kumeendaje uishe ni chali yangu pale hivi? Ati chali yako. Ngoja buyu mwanze kuangalia aliweje kuona Fred anahangaisha jamaa. No wekirete kaburana. Uragia Jesse githemba giki. Ngoja. Ni mwaginya. Imagine unakanyagirirwa unakufa. Wewe unaenda wapi? Leta matumbo. Nyanga uishe. Huyo na kueleja manze pale kweli ni kubaya. Buyu alisema namna gani? Ngojeni sasa nilete guotora. Hoi. Mwanze kupanga laini kamoja kamoja, mkikuja ni waue. Cheki Kaniaru alidaisha hapana. We msee manze pale vitu naweza nego. Sasa pale vi unajua ni aje. Hakuna haja pale vya katakata wasee ovyo ovyo. Buyu naye mase pale vi ni kuja kutafuta guotora. Manze mimi sinanga ubaya naitangwa Kaniaru na at least manze tunaweza sikizana. I say manze yes at least waseni kusikizana. Kuana manze pale ileti heshima. Oh, Kaniaru. Wana wazimu kaliletwa kwenda huko. Uoishe maskini. Okay, kuna kengine. Nataka mujilete kamoja kamoja, pangeni laini hapo, parade haraka haraka. Uishe maskini pale, kumbe tutoi tuote tumeingiza njeve, mambo baya. Nani mwingine? Buyu alikuja na bude. Kwenda kuga gafra alimiss. He, hiyo ileti heshima. Gafra gafra maskini pale buyu ni aweke risasi ingine. Wacha we, usiwe utaua chali yangu, ati chali yako. Wacha upuzi, huyu ni shetani. Kidogo namna gani? Kike alimsorora wazimu. Vipi mambo? Freddy akaona ni aje. Eh? Ulai. Ngoja. We. Yeah? Hamtaki kuondoka? Hamtaki kuondoka? Nipita na jamaa nyang'au. Wa kwa waya pale basi imagine kwa waya mesh akapitia, yani na kaishia. Ameenda? Si wewe umeona ni moshi? Ehe. Kairetu akaona z. Lali lazima pale basi kweli na aweje kufuata chali yake. Haweji akamwachilia pale Jesse, kwani yuelewa vizuri maskini pale hivi. Akimwachilia Morio maskini kweli ataiaga dunia. Cheki hata bila usaidizi wa yeyote. Asanti. Kike ameshajua vizuri pahali na penye pale hivi Freddy yuelekea. Ehe. Right, ni kule pale kwa lile old factory lenye na bomo pale basi lilikuwa gani yani? Yes, lilikuwanga kumbe hapa ndiko hideout yake huyu mshenzi Freddy. Imagine lululu makosa pale basi kumbe kwake kairitu wetu Lisa kataumana namna gani? Na kike pale basi kweli anajua tu ako na silaha moja, na silaha yenyewe pale basi kumbe una habari namna gani? Ni eti yuampenda chali yake. Cheki meno yake Freddy kwanza, na veje kufunga pale lile jeraha pale, chunga sana. Okay, hapa hata hakuna haja ya fibo nyundo nini wala nini, ukienda hivyo hata at least ndio poa. Asanti. Wacha cheki mlangoni mawochi, vichwa ni binadamu, mwili ni dogi. Atunasemaje wewe? Yeah. Unataka kupita hapa? Kairetu aliona haki ya Mungu, acha niseme ni ndoto. Hai! Chunga sana. Oi Ngai. Ii, ama wochi ni wadianga. Wacha tu. Brother, hii haileti heshima. Wacha wacha. Kule ndani ndani wa sasa hivi namna gani? Nia ni moja. Kumbe amini usiamini, sasa hivi ni aweje kufanya juhudi juu chini, aone kwamba pale hivi kumbe ameleta chali yake. Kwani hapa manze akimwachilia already sasa jamaa atakuwa mtumwa wa milele pale wake Freddy. Na ukacheki pale kumbe sasa kuga. Yes, ye mwenyewe pale kumbe akiwa na mwili wake Jesse, yale maajabu anaweza akafanya. Jamaa pale kweli sasa hivi hatokezei kwa ndoto, anakuja life life manze pale vikweli kuangaisha raia. Brother, hii ni mbaya. Wacha wacha. Alright, alright. Mosmos ni aje? Oh oh. Kairetu Lisa yuelewa ni anytime sasa pale kweli yuaweja patana na muhadhara wa kila aina. Aha, ama wa aina yeyote ile. Tizama mambo vipi? Cheki. Ukisikia ule mgwaragwaro, jua ni kwamba pale vichizi mtaani yu karibu hapa. Walalai.
Nini hiyo? Wawa. Area na kueleja kumbe zile chuma bana. Wacha tu zinakuanga pale red hot kila saa. Ehe, sabu zenyewe pale uanga zimekubebea gas. Wacha. Ya! Kule kwa kile kidoda alisikia siafu ana msosi. Kumbe nini? Yote na kueleja ni doido zake Freddy. Kai, imagine. Yeah. Mkia Mungu hapa sitatoboa. We, ile heshima. Oh. Ni vitisho Freddy ako nazo. Vipi kike? Kumbe pale basi ni aje? Kaile tu ni mvumilivu alikata kauli pale vili walo na liwe. Wacha nipande kule juju sasa tukiangaliana na huyo falamanga nitajua la kufanya baadaye. Lakini chuga sana manze pale uweje kuingia hapa hivi na ule uvumilivu. Alafu pale ujifanyie shujaa. Kaumane mbaya pale hivi side yako. Tizama mambo vipi? Ulalai. Aya, ni aje? Anaona kadogo, kadogo kanakuliwa na kikubwa. Aya, ni aje? We. Wezi ogoja ni mbio tena maskini pale uhepe. Ghafla maskini pale kumbe ni aje? Mbio mbio manze. Ghafla. Kumbe anashtukia pale anaanguka lakini pale anakata, yani anapata amekaa chini. Hii haileti heshima. Oye. Hizi vitisho za huyu jamaa manze zinaweza kufanya ukufe hata kabla pale hivi siku zako hazijafika. Haisulu, bado niko juu. Sawa. Yes. Uvumilivu wenye kike uko nao. Ayu ajua vizuri. Sasa kuangaliana na Freddy hiyo ni noma. Wacha. Liwaro na liwe. Unaenda wapi? Mwisho wa rami. Right. Sulikwanga umekamu. Alafu sasa pale view ni show vipi? Unadaisha wewe mwenyewe pale ni mnoma. Sikia mguaro juu. Hiyo inaitangwa foko jembe. Kumbe kiki alidaisha namna gani? Mimi siongei na Freddy, mimi naongea pale vina chali yangu. Unaongea na chali yako kitu gani? Aligwarwa. Ati unasema nini? Ghafla. Kumbe kairetu aliweja kuelewa kuna lini lugha moja pale hatari hata kuliko ngumi na mateke, lugha ya mapenzi. Yes, Jesse nakupenda. Ati unasema nini wewe? Freddy sasa manguvu zilianza kukaisha kimpango. Wewe hiyo kitu ileti heshima cheki. Na damu ikaanza kuvuja vuja kutoka pale. Bas kiki akaelewa hiyo ndio silaha yenye namba mo pale hivi nitakutumililia faramanga. Chali yangu lazima utaniletea. Lisa, tafadhali usiniache. Kwani umeishia namna gani? Ghafla kumbe kike ni aje alioje kumuonyesha Jesse, pigana na ushetani ibilisi mwenyewe pale aweje kuachana na wewe.
Back to me, Lisa.
Nini wewe Freddy, si unaonekana wewe ni mjanja?
Afraid of you.
I'm not afraid of you. Mimi si ati nakuogopa. Huo ni upuzi. Chenye nataka tu pale vini chali yangu. Na huo morio pale basi lazima utamleta.
I'm going to take him away from you.
Yes. Na wacha nikuambie hivi Freddy, huyo jamani wa mine na nampenda kiasi chenye hauelewi. Hiyo ni kumaanisha ni
Wetiga kuga wendo andwe. Rainyereria. Usiseme mapenzi pali, unanifinyilia oi.
Safi. Mimi nampenda Jesse na Jesse ni chali yangu. Penda usipende Freddy. Sasa hizo maspiriti zako uko nazo utarudi kwa shetani. We! Yes, venye kairitu wazidi kumbongesha chali. Kumbe sasa pale basi kumbe ndiye Freddy naye wazidi pale vikuzorota. Ai.
You can get out.
Tiga kwaria.
Kuja hapa. Sasa Kiki alipata mpaka pale uvumilivu wa kuja kupiga pale basi busu chali yake. Sasa ye mwenyewe anaona ni chali yake, hampigi Freddy, na kumbe busu lenyewe ni la yani kumwangamiza Freddy kabisa.
Mtu wenyewe. Wacha madharau, wacha madharau maadhi.
Sasa unaniduaje? Mimi napiga chali yangu busu. Rrr, makosa. Wo Freddy. Wa wa wa. Hapo ndiko kalijiroga. Kwara kabisa mujinga. Bas, wacha wacha. Sasa maspiriti zake Freddy manze pale zikaanza kuleta mambo. Cheki. Maskini pale kumbe ni aje mifereji ikaanza kufunguka cha nguvu. Oh ya ya. Freddy hauna bahati. Vipi maneno manze pale kumbe gas sasa ikajaa kila pahali. Nare ikashika sasa kila pipe yenye ilikuwa ngagedha. Makosa makosa hati za maruga. Worororororo. Na Freddy akana nguvu za kutoroka pahali penye kako. Nare ilikafikia. Makosa makosa. Uh-uh. Kamujinga kakaanza kushika nare. Ikandi ya ngoma. Wa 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 wa. Ngoja ngoja. Na venye kanaogopa nare. Ehe. Haya ya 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 ya. Makosa. Yaani umeniua. Ngoja. Hata hujakufa kabla pale basi kweli ni uteketee uishe kabisa. Nyang'au. Na kuambia kalimwagika. Hey! Hii ni mbaya. Wai! Cheki. Lipuka. Kamujinga. Oh.
Kagekuhia atia gakoma. Wa kakabaki maka. Imagine. Sasa kumbe una habari nini? Jambo kubwa, yes, ile nari ilizima. Lakini la kushangaza ni kwamba JC maskini pale aliweza kufikiria pamoja na chali yake ameiaga dunia. Hata baada pale yani Lisa alifikiria chali yake JC ameiaga dunia. Hata baada pale basi kumbe Kairetu baada ni ya kuja kufanya lile jambo lote ama kuja kufanya juhudi zote pale juu chini kuja kuona pale amemuokoa chali yake. Vipi maneno? Kuishi namna gani ghafla? Kumbe jua ni kwamba sasa zile maspiriti zilizokuwa ni za Freddy zenyewe pale ndio zikateketea. Kike alishangaa na kuja kushindwa tena Freddy amke ama namna gani, sababu hii sura haionekani vizuri ni ya nani? Nani huyu? Kumbe nini? Sasa besti ameng'ara yale mabaki yake Freddy ni kung'oa ile sura sasa aonekana ni aui ndakwira uri waumbĩkwo ũkaumbũrio oi ye salalai hata Jesu yani pale pia hata kaire tulisa hakuamini ni aje tu nakwira niĩ ngoma nĩ niĩ hĩtĩire anjĩhotoreire kũnjĩhotorera mwacheki ni aje mpaka mng'aro manze pale ulikuwaga ni takriban ni ng'are wake Freddy bado ni aje uishe kaire tu maskini pale basi sasa ni kuja kukamu aweje kuelewa vipi mambo. Oh yeah, chalia mine ni wewe tuseme eh? Kike enyewe pale vi kweli amefanya jambo la kishua, amefanya jambo la maana, si uongo na uhakika ni aje pale vi kweli. Oishe Jesse ni wewe ona ndana kĩenyũ kĩa nduma kĩigĩtwo theri-inĩ rĩ, nĩngwĩthamba. Nitaoga, wewe usijali. Oh, ya makosa. Right. Na ngware kesho yake pale vi, yani jioni yake kama kawa mwanze pale vi, mambo yakaja kubaki ni nomo kabisa pale basi. Kumbe una habari namna gani? Lile skuru basi kama kawa manze pale vi, kumbe tizama lilikuanga pale basi, kumbe sasa laja liweje kuwachukua watu hii morning morning. Na wacha kiniaje pale vi, kumbe hata madhi mwenyewe pale yuafurahia kijana wake siku hizi pale vi anapata niaje, mtuno wa kishua siku hizi hata haendi pale vi kwa gari lake, anaenda pale vi na lile gari la shule wazi. Na kwanza yuna morali tu ile mbaya walana ni aje aje kila mtu wazi, lakini pale vi kweli niko na haja na manzi ya mine. Asanti. Sema sema. Keti na yako nyuma huko. Ni aje yetu kweli yuacheka cheka. Sasa siku hizi pale vi jamaa uko sawa.
A really great party.
Yes.
Thanks a
Nasikia pate yako ilikuwa imebamba, lakini pale kumbe ikaja kuharibiwa pale vi na shetani mmoja. Lakini jambo kama lile hakuna siku na wakati mwingine litakapoja pale vi lijirudia. Safi. Basi linakuja pale vile kuja kuwachukua mastude. Kumbe best manze pale alianza kusikia hili basi linaanza kwenda bio.
Am I going crazy or is this bus going too fast?
Wasikia namna gani? Am I going crazy or this bus is going too fast? Kitu inaenda normal. Ai, hapana wewe.
No.
Ai.
This bus is going too fast.
This bus is going too fast. Yeah.
Lisa.
Lisa.
It's starting to speed up.
Ehe. Na kitu imeanza bio bio. Wewe dereva. Hey. Ni aje? Kaa chini bana. Vipi kumbe enyewe basi linaenda tu kwa mwendo wa polepole sababu likasimama na likamchukua kabadi. Anadoko go make. Yeah. Haya, mimi naona zangu. Kaye, kwani hujarudi fomu tukurudisha Mathare? Ngoja. Na kabadia kakaa pale hivi. Kumbe nini? Yeah. Enyewe iza. Sikupenda kwangu sabuni aje. Usijali. Ni siku kadhaa. Chali utarudi fomu. Hata kitu pale hivi kumbe ni aje. Eti anampa matumaini ghafla. Freddy hakuna pahali ameenda. Freddy yuko. Sababu gani? Cheki kabasi maskini pale pale kalipelekwa. Bio bio. Ukicheki manze pale vini kule jangwani. Uza. Ogopa Freddy, nyinyi mtakuwa wangu milele dawamu. Lo. Makosa kaliishia kakaenda. Right. Hiyo naona kueleja ni sehemu ya tatu. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.